Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu tena mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu gani ile ile tu kuweza kuunlock zile entertainment zote kama zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba utashakuwa mtu wetu tayari, na utakuwa ukipata zile entertainment zote kala ambazo tutakuwa tunazi unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Tunakuwa tunakuletea yale ma-entertainment yote makali ambao una deserve kuyapata kutoka katika media yako namba moja, nazungumzia Elly Media. Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuwashangaza wengi ni ile issue ya Harmonize kuwa anagawa range, yani anagawa range kama vile anavyogawa pipi. Tunakumbuka kipindi akiwa na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi wanamfahamu kama Mama Paula, moja kati ya mtoto ambaye alimpata pamoja na P Funk Alfan Majani, moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa kabisa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Alivyokuwa na Kajala alimuonga range mbili. Tunafahamu kabisa range zina thamani ya takriban shilingi milioni 100, na aliweza kumuonga Kajala 1 na Kajala 2 kwa maana ya range nyeupe pamoja na range nyeusi, lakini penzi lao lilivyofika tamati, moja kati ya range ambayo alifanikiwa kuikwapua na kuweza kuondoka nayo ndani ya himaya ya Konde Village, na mzungumzia mtu mzima Kajala Frida, aliweza kukwapua range yenye rangi nyeusi na Harmonize akaweza kubaki na ile range I mean Kajala 2 ambayo ilikuwa na rangi nyeupe. Sasa this time around imekuwa ni zamu ya mwanadada POSHYQUEEN, moja kati ya wadada ambao wana shape matata kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Na tunafahamu mtu mzima Harmonize amempokonya mdada huyo kutoka kwa aliyekuwa DJ wake ambaye alikuwa akifanya naye kazi hapo awali, namzungumzia mtu mzima DJ7 Worldwide, moja kati ya ma DJ ambao wamekuwa wakifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, na wamekuwa wakijitahidi kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu ambavyo kinaenda kama ambavyo kimekuwa plan to be. Sasa this time around tunatazama penzi la POSHYQUEEN pamoja na mtu mzima DJ7 Worldwide linafika tamati na linaanza kabisa penzi kati ya Harmonize pamoja na mwanadada POSHYQUEEN. Lakini pia kunazo picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha Harmonize akiwa amemkabidhi range mpya nyeupe na imeandikwa Posh kwenye plate number kama ambavyo imekuwa kawaida yake. Tunakumbuka enzi hizo Harmonize aliandika Kajala 1 and 2 kwenye range mbili tofauti. This time around anaandika Posh na anaweza kumkabidhi mpaka ufunguo mapema hii leo pale Konde Village. Tunafahamu Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawawezi kujificha pale ambapo waga anadumbukia kwenye penzi, waga hawezagi kujificha, waga hawezagi kuficha hisia zake. Ni mmoja kati ya watu ambao anaendaga moja kwa moja kabisa na kuweza kuweka wazi hisia zake katika mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi wanapata kuweza kufahamu nini kitu gani ambacho kinazidi kujiri katika maisha ya kimahusiano ya mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye aliingia duniani toka Machi 15 ya mwaka 1994. In case you don't know, Harmonize ameshindwa kuficha ficha, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifanya mapema hii leo, ukiachana na hiyo ya kumkabidhi Range, ameweza kuposti kipande cha video ambacho kinamuonyesha yeye akiwa kwenye yacht pamoja na mtu mzima POSHYQUEEN, na katika video hiyo wanaonekana wakitumia kitu cha kusogeza akili mbele kwa maana ya kilevi, na katika video hiyo pia wanaonekana watu wako kwenye mahaba mazito, na hiyo inaonyesha the way ambavyo Harmonize ameshindwa kuficha ficha, na this time around anaamua kuweka wazi. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika kwenye caption ya video hiyo, anawauliza mashabiki zake kama amtumie POSHYQUEEN kwenye video mojawapo ya ngoma yake au amuoe kabisa kama ambavyo wengi wanahitaji. Lakini mashabiki wengi wameweza kufunguka kwenye comment section na kuweza kuweka pale vitu mbalimbali ambavyo kama kawaida yangu nitakusogeza na baadhi ya comment, afu mwisho wa siku maisha mengine yaweze kuendelea. Huyu mmoja akasema kuanzia leo mimi Team Posh, sitaki maneno maneno, lidada lenye jishepu lake zuri alafu sasa mbichi. Huyu mwingine kasema tutafute hela wanangu, nimeandika kwa herufi kubwa kwa msisitizo.
Huyu mwingine kasema alikuwaga ana karangi kazuri wakati anamaliza chuo, wasichana sijui ni nini nini anawadanganya. Huyu mwingine kasema malegend, tukiangalia mdomo tunajua kila kitu. Bila shaka wameangalia mdomo wa Poshyqueen hapo na wanaweza kutabiri ni kitu gani ambacho wanajua wenyewe kitu gani ambacho nakimaanisha. Huyu mwingine kasema if you don't trust women bonyeza love. Huyu mwingine kaeka emoji za love. Huyu mwingine kasema Posh afu kasindikiza na emoji za fire. Huyu mwingine kasema ingekuwa wewe ndo Konde, bora urafiki uishe. Huyu mwingine kasema shame. Huyu mwingine kasema mwaka ndo kwanza umeanza na mpenzi ushapata. Huyu mwingine kasema hatimaye, afu kaweka emoji za kupiga makofi. Huyu mwingine kasema tuko na wewe shemu wetu, huyu anafahamika kama Abdul. Huyu mwingine kasema ishi vizuri na hii trend Konde ikupeleke kwenye peak. Huyu mwingine kasema kama unampenda Poshyqueen gonga like. Huyu mwingine kasema du uko vizuri dogo, faidi sana. Au mwingine kaweka emoji za love. Comments ni nyingi ambazo zimeweza kudondoka kwenye comment section ya ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkali, lakini watu wengi wanaonekana kufurahishwa na couple hii. Na as we all know, Harmonize amekuwa na bahati au tunaweza tukasema ana trend ya kupata wanawake ambao wamewazidi umri. Ukimlinganisha na Poshyqueen sidhani kama wamezidiana sana kiumri, lakini pia tunaweza tukasema tayari Poshyqueen pia ni moja kati ya watu ambao wameshajaliwa kuwa na mtoto kama ambavyo ilikuwa kwa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja ambaye tayari ana mtoto mwenye umri wa miaka 21, si mwingine ni mtu mzima Paula ambaye alimpata na mtu mzima P-Funk. Lakini pia Poshyqueen tunafahamu ana mtoto mwenye takriban miaka 2. Harmonize bila shaka atakuwa tayari kumlea kutokana kwamba yeye pia ana mtoto wake ambaye ana takriban miaka 4 this time around, wengi wakimfahamu kama Zuu Konde Girl, moja kati ya mtoto ambaye alimpata pamoja na Mama Zuu. So tunategemea kwamba itakuwa ni couple moja strong ambayo itaweza ku make sense ndani ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. As we all know kwamba couples zimekuwa zina boost sana muziki wa Bongo Flava hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, na zimekuwa zinafanya muziki unaenda kwa namna moja ama nyingine kama ambavyo tumeshashuhudia na tumeshakuwa mashahidi kwa wasanii tofauti tofauti kutokea ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Why you got to know, I got no more words to say, but all I can say is thank you for watching the thank you for gonna comment. Please don't forget to put your comment kwenye comment section. As we all know kwamba Elly Media tumekuwa tukuletea zile infotainment zote kale ambazo na deserve kuzipata. Sasa we are looking forward to hear from you kupitia kwenye comment section. Unaweza ukatusifia au ukatuponda kwenye comment section. Unaweza ukatukosoa kwa namna moja ama nyingine, pia tutakuwa tunapokea hizo zote. Kama kawaida yetu, ukishaweka comment yako kwenye comment section tunakujibu. Shout out kwa wanangu kutokea Kenya, nazungumzia 254, mmekuwa mkionyesha love kwenye comment section, bila kuwasahau wanangu kutokea 256 ya Uganda, pia nimekuwa nikiona the way ambavyo mnasema mnatupenda, bila kuwasahau wanangu pia kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love like nobody's business. I got no more words to say, but I can say thank you for everything. Na sign out. Boom shakalaka.